Hofu imetanda ya Urusi kuushambulia mji mkuu wa Ukraine, Kiev, huku pande hizo mbili zikionyesha ishara ya uwezekano wa kufanya mazungumzo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameelezea hofu juu ya majeshi ya Urusi kuuvamia mji mkuu Kiev katika usiku wa kuamkia leo Jumamosi, na amewataka wananchi wake waulinde mji wao. Rais Zelensky amesema usiku wa leo utakuwa mgumu, lakini amesema asubuhi itafika na kwamba wananchi wake hawawezi kuupoteza mji huo. Wakati huo huo, Urusi imetumia kura ya turufu kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuzuia azimio juu ya Ukraine. China haikupiga kura na mpaka sasa haijalaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Nchi nyingine ambazo hazikupiga kura ni India na Umoja wa Falme za Kiarabu. Wakati huo huo, mawaziri wa mambo ya nje wa nchi za Umoja wa Ulaya wamepitisha vikwazo vipya kuwalenga Rais Vladimir Putin wa Urusi pamoja na waziri wake wa mambo ya nje Sergei Lavrov. Kulingana na vikwazo hivyo, mali za viongozi hao zitazuiwa. Umoja wa Mataifa unakusudia kuchangisha dola bilioni 1 kwa kufadhili misaada ya kibinadamu kwa ajili ya Ukraine katika kipindi cha miezi 3 ijayo. Naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Martin Griffiths, anayeshughulikia misaada ya kibinadamu, ameeleza hayo alipozungumza na waandishi wa habari. Umoja wa Mataifa pia umesema unatenga haraka msaada wa dola milioni 20 kwa ajili ya Ukraine na umeeleza kuwa hata kabla ya Ukraine kuvamiwa na Urusi, watu wapatao milioni 3 wa nchi hiyo tayari walikuwa wanahitaji misaada baada ya miaka kadhaa ya mapigano kati ya serikali ya Ukraine na waasi wa majimbo yaliyojitenga mashariki mwa nchi hiyo wanaoungwa mkono na Urusi. Hata hivyo, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anayeshughulikia misaada ya kibinadamu Martin Griffiths amesema viwango vya misaada kwa ajili ya Ukraine sasa vimeongezeka.